Pole kwa wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali, mashabiki wao, wadau, wanachama kwa kupoteza mchezo muhimu sana wa nyumbani dhidi ya Petro de Luanda. Of course tunafahamu umahiri, uhodari na ubora wa klabu ya Simba iwapo wanakuwa viwanja cha nyumbani, hususan Benjamin Stadium, wanakuwa wanapata matokeo chanya mara nyingi. I say kwamba huwa hawapotezi, lakini kuna asilimia kubwa wao kupata alama tatu, hususan kwenye group stage huwa wanafanya vyema. Kwa sababu nakumbuka Simba kuna msimu alipoteza na Raja Casablanca, alipigwa tatu na alienda hiyo kiko kipindi. Kwao ni vitu ambavyo vinawezekana, ila kutokana na aina ya michuano sasa hivi ilivyo na aina ya kikosi cha Simba kilivyo, ndio ambacho kinatia question mark kwamba kitaweza kufanya hiyo comeback ya kuweza kuvuna alama 9 au 8 za muhimu ili kuweza kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu unaporuhusu nyumbani kupoteza na Petro, alafu unaelewa kabisa una Esperance de Tunis mara mbili, Stade Malien ambaye ameshatutisha tayari, tulianza kuona yeye ndio pengine underdog kwenye hili kundi. Pata Stade de Malien. Stade Malien amepata matokeo ya alama 1 ugenini kwa mbabe wa kundi kwa mtazamo wa numbers, lakini Stade Malien anaenda nyumbani, anaenda kukutana na Simba. Anafahamu Simba amepoteza alama 3, anajua ukubwa wa Simba, anajua kabisa Simba nikirudi Benjamin kuniacha ni ngumu, atanirarua. Kwa mimi kwanza, cha kwanza natakiwa ni mheshimu Simba. Cha kwanza natakiwa ni mheshimu Simba. Iko naamini Stade Malien anakuwa nacho kwa kupata matokeo ya alama 1 ugenini kwenye mbabe kwenye kundi.
Duru la kimichezo. Justin, uko vizuri
Shukuru Mungu. Da ina joto eh? Lakini mnashangaa nimevaa sweta. Nimetoka kwenye sehemu ambayo ina baridi, Urusi inasubiri.
hapa Dar es Salaam?
Joto babu, joto ufukara. Joto ufukara, lakini namshukuru Mungu kila kitu kiko poa. Na poleni pia kwa kusubiri muda mrefu, ratiba zinakuwa ngumu. Novemba, Disemba ni muda ambao lazima tuhakikishe kila kitu kwenye familia kinakaa sawa. Kuna kodi, kuna ada za watoto, kuna mambo mengi sana, lazima niandae safari pia za watoto kwenda kupumzika, na mimi mwenyewe lazima nipande ndege niende maeneo ya mbali. Kwa mapambano kidogo mwishoni hapa yanakuwa magumu, lakini alhamdulillah tumekutana, sio mbaya, tuzungumze mawili matatu.
Kutana, tunashukuru kwa sote na tuelekee katika michezo. Michezo mingi ya kimataifa imechezwa weekend iliyoisha na wawakilishi wetu wapo ambao wametuwakilisha vyema na wapo ambao hawajatuwakilisha vizuri, lakini bado michezo inaendelea. Tuanzie kwanza kwa wekundu wa Msimbazi ambao walikuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali ilikuwa ngumu. Petro Atletico wameondoka na ushindi wa bao 1. Huenda maswali ya kujiuliza kwa Simba kuelekea kwenye michezo ijayo ni yapi ukipitia kwenye mchezo huo?
Hapa sasa kidogo umeenda specific. Mwanzo ulisema kuna ambao wamefanya vizuri na kuna ambao hawajafanya vizuri. Hapo ulivyosema utakuwa useme hivi, kuna ambao hawajafanya vyema na kuna ambaye amefanya vyema. Sababu aliyefanya vyema ni huyu hapa nchini. Kwa hiyo tuweke vizuri hivyo eh. Yes, kwanza pole kwa mashabiki wa Azam FC waoka mikate wa Chamazi. Pole sana sana kwa Singida Black Stars kwa kupoteza michezo yao kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini vile vile pole kwa wekundu wa Msimbazi, mnyama mkali, mashabiki wao, wadau, wanachama kwa kupoteza mchezo muhimu sana wa nyumbani dhidi ya Petro de Luanda. Of course tunafahamu umahiri, uhodari na ubora wa klabu ya Simba iwapo wanakuwa viwanja cha nyumbani, hususan Benjamin Stadium, wanakuwa wanapata matokeo chanya mara nyingi. I say kwamba huwa hawapotezi, lakini kuna asilimia kubwa wao kupata alama tatu, hususan kwenye group stage huwa wanafanya vyema. Lakini hongera pia kwa Young Africans kwa sababu Dar es Salaam Young Africans kwa kupata alama tatu muhimu kwenye group stage na kuweka rekodi au historia yao wao binafsi, rekodi au historia yao wao binafsi kushinda mchezo wa kwanza katika makundi klabu bingwa barani Afrika. Yanga hawajawahi fanya hivyo katika historia ya soka, unafahamu hilo?
Rekodi mpya kwa Young Africans.
Sasa nawakumbusha tu wewe unayefuatilia muda huu Bongo Headline, Like Media pamoja na Kiswaga Media KM, si ndio eh? Niwaambie tu kwamba Yanga wamejiwekea rekodi yao binafsi ya kipekee kuwa klabu ambayo kwa mara ya kwanza tangu ianzishwe Yanga kushinda mchezo wa kwanza wa makundi Wa klabu bingwa barani Afrika. Yanga hajawahi fanya hivyo. Kwa pia nao tutoe nini? Hongera. Lakini hususan tukija specific kwenye swali lako la msingi ambao uliongelea Simba, kile ambacho kimetokea. Yes, si safari nzuri kwa mwanzo, kwa sababu wanasema wataalamu na wakongwe kwamba nyota njema huonekana tangu asubuhi, lakini tukubaliane wote kuto kukubaliana. Yanga na Simba wamekuwa na mianzo mizuri ya klabu bingwa mwanzoni au kombe la shirikisho mara chache sana, kwa sababu nakumbuka Simba kuna msimu alipoteza na Raja Casablanca, alipigwa 3 na alienda hiyo kiko kipindi. Kwao ni vitu ambavyo vinawezekana, ila kutokana na aina ya michuano sasa hivi ilivyo na aina ya kikosi cha Simba kilivyo, ndio ambacho kinatia question mark kwamba kitaweza kufanya hiyo comeback ya kuweza kuvuna alama 9 au 8 za muhimu ili kuweza kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu unaporuhusu nyumbani kupoteza na Petro, alafu unaelewa kabisa una Esperance de Tunis mara mbili, Stade Malien ambaye ameshatutisha tayari, tulianza kuona yeye ndio pengine underdog kwenye hili kundi, si ndio? Kutokana na namba za Simba. Simba anaonekana yuko sehemu ya pili pale baada ya Petro kutokana na numbers, lakini kinachoniogopesha zaidi kwa baada ya Esperance de Tunis, Simba, Petro, alafu ndio wale Stade Malien, lakini ameenda kupata alama, kuvuna alama moja ugenini kwa ambaye tunaamini ndio mbabe kwenye kundi, Esperance de Tunis. Kwa hiyo kidogo sasa inaanza kutustua. Kama ameweza kupata alama moja kwa Esperance de Tunis, manake kila kitu kinawezekana kwenye kundi hili kufanyika. Kwa maana hata Simba anaweza akavuna alama 3 mbele ya Esperance de Tunis. Ila mpira wa miguu pia huwa unatazamika mara mbili. Mtu akiweza kufanya vizuri kwa aliye bora kati yenu nyie, ambaye anahisi wa afadhali anaweza akajikaza mara mbili. Naeleweka vizuri?
Unaeleweka.
Yaani ile moyo aliyoupata Stade de Malien. Stade Malien amepata matokeo ya alama moja ugenini kwa mbabe wa kundi kwa mtazamo wa numbers. Lakini Stade Malien anaenda nyumbani, anaenda kukutana na Simba. Anafahamu Simba amepoteza alama 3. Anajua ukubwa wa Simba. Anajua kabisa Simba nikirudi Benjamin kuniacha ni ngumu, atanirarua. Kwa mimi kwanza, cha kwanza natakiwa ni mheshimu Simba. Cha kwanza natakiwa ni mheshimu Simba. Iko naamini Stade Malien anakuwa nacho kwa kupata matokeo ya alama moja ugenini kwenye mbabe kwenye kundi, si ndio? Kwa mtazamo wa haraka. Kwa naamini hiko kitendo kitampa nguvu Stade Malien kumuuliza maswali mengi Simba. Cha kwanza kumheshimu, cha pili kumnyatia, cha tatu kuhakikisha kwamba Simba wewe huji kuvuna alama 3 kwangu. Ukibahatisha hapa utaondoka na alama moja, kwa sababu Simba moja kati ya vitu ambavyo anaamini ana alama 3 za uhakika ni kwa Stade Malien.
Ugenini.
Akiwa nyumbani. Simba huwa alama zake anazichukua Benjamin, ziwe 7 ziwe 9, anazipatia wapi? Benjamin. Na katika hivyo huwa hafanyi makosa. Anayekuwa mnyonge kwenye kundi Simba huwa anajiwekea uhakika wa alama 4 au 3. Cha kwanza Simba akifanya homework yake, anayekuwa mnyonge kwenye group Simba anajifikiriaga cha kwanza achukue alama 4 au 3. 3 kwa maana ya moja kwa moja nyumbani, 4 kama atafanikiwa ugenini kupata alama 1. Sasa Simba hii tulionayo ni Simba ya aina gani? Simba ambayo tulionayo ni ile ambayo Fadlu alipewa mwaka jana ikiwa na wachezaji wapya 16 kama nakosea 17. Lakini alichokifanya Fadlu, alifanya homework yake vizuri. Simba ya miaka mitatu nyuma kabla ya Fadlu ilikuwa inaweza kuruhusu kuwa nafasi ya 3 na nafasi ya pili. Lakini kwenye ligi tulikuwa tunampata bingwa akiwa bado mechi 5, 3 hadi 4. Lakini mwaka jana Fadlu aliweza kumfanya Yanga akachukua ubingwa mechi ya mwisho. Katika kile kikosi cha wachezaji 17 au 16 walioingia wapya mwaka jana, Fadlu aliweza kumuintroduce Kamara for the first time kwenye ligi yetu.
Na akamchezesha kikosi cha kwanza, na ilikuwa ni plan B kwa sababu Ayub Black Lady aliumia, Simba ikabidi walete kipa mbadala, ndo akaja nani? Kamara, na akaweza kuwa na clean sheets nyingi kwenye ligi yetu. Wamefaulu, tick box, sawa. Cha pili alimuintroduce Jean Charles Ahoua, akaenda kuwa top scorer na best contributor kwenye aliyefanya contribution kubwa kwenye ligi yetu. Tick box. We good? Sawa, top scorer na saa hii ni MVP contender ambaye anagombania na kina Pacome. We good? Haya. Amemuintroduce Kagoma, akamfanya Kagoma akawe mpaka kikosi cha kwanza timu ya taifa ya Tanzania. Namba 6, tick box. Amemuintroduce beki wa kati, alikuwa anacheza Hamza. Huyu Hamza mwaka jana ndo amecheza mara ya kwanza. Sawa? Na alicheza na Che Malone na yule mwingine yule Karabus. Ehe. Kwa Hamza tick box kwa sababu ni majeraha tu, lakini performance ilikuwa vizuri. Naye ikamfanya aingie mpaka timu ya taifa. Tuko sahihi? Kamara hakuwa Guinea kikosi cha kwanza. Alikuwa anaitwa timu ya taifa lakini hakuwa kikosi cha kwanza. Lakini alimuintroduce Kamara na akamfanya Kamara kuwa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Guinea. Guinea sio rahisi tunavyoongelea kama tulivyokamata mic hapa. We got? Haya. Amemuintroduce Elia Mpanzu Kibisawala ambaye alikuja January na akaingia kwenye kikosi cha kwanza na akawa na ushawishi kwamba ni moja kati ya wachezaji bora na key players wa Simba. Tuko sahihi? Lakini alikuwa na Mukwala na Ateba. Hawa wote walikuwa na rotation wanafanyika kwenye namba 9. Lakini wote walitoa namba ambazo ni wastani. Hawakuwa na performance ya juu sana, hawakuwa na ya chini, lakini walikuwa wastani, waligawana walau vitu, si ndio? Haya, wachezaji 7 hawa. Lakini ukumbuke nyota wake wa muda wote ambaye ni nahodha, former captain wa Simba Sports Club ni Mohamed Hussein Zimbwe nini Shabalala Junior. Huyu amekuwa na misimu 7 hadi 8 kwenye ligi yetu akiwa bora namba 3. Sawa? Huyu alikuwa ni key player msimu jana. Haya, kumbuka kuna mchezaji ambaye tuliaminishwa kiwango chake kimekataa na ataondoshwa, lakini akaaminisha Fadlu kwamba huyu ndio namba 8 bora wa Simba ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma. Tuko sahihi? Na mwaka jana alikuwa na fomu ya hali ya juu sana. Tuko sahihi? Haya, wachezaji wangapi hao nimewataja? 9 ambao wote walipewa nafasi. Twende mmoja baada ya mwingine msimu huu tulivyoamka. Kamara yupo?
Pinpin injury sasa hivi.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala yupo?
Kahamia kwa watani Young Africans.
Tunaye Kagoma kwenye fomu yake ile ya mwaka jana. Fabrice Luamba Ngoma bado yupo Simba. Kiwango cha Elia Mpanzu Kibisawala kipo vile vile. Jean Charles Ahoua mwaka jana ndo huyu. Ateba mwenzie Steve Mukwala Dese
Hayupo. Hajapata fomu yake mpaka hivi sasa.
Hamza.
Majeruhi.
Hawa nyota waliomfanya Simba acheze fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika last season. Kwanza tunakosea miezi 4 iliyopita. Tukisema last season mtu anaweza akaweka mbali mwezi wa 6 juzi hapa. Mwezi wa 6 na wa 7 juzi hapa, fainali ya kombe la shirikisho, title contender ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa mwisho. No matter wamepoteza au la. Fadlu aliitoa Simba ikikubali matokeo mpaka kuwa ya tatu, kuachia ubingwa bado mechi 5 4, Yanga alikuwa anajibweda tu, lakini kaenda kumpa mitihani Yanga mpaka dakika ya mwisho, kaenda kumtoa top scorer, kaenda kumtoa kipa bora wa ligi. Maanake Fadlu alifaulu, tiki box, sema alifaulu. Tunaelewana, namba hizo zimekaa vizuri. Hawa nyota wote hawapo na Fadlu wao hawapo. You can't be better. Never. Yani lazima uta struggle. Hiyo yani kuna muda tuache kwenda hivyo. Nyota 16 kama nakosea 17 ambao walikuja Simba mwaka jana. Walio perform nimeweka 8 na 9 wa ziada ambaye alikuwepo ni Mohamed Hussein Zimbwe nini Shabalala. Na kocha mwenyewe hawapo within 4 months. Umeleta nyota wengine zaidi ya 8 9. Lazima vitu yani lazima iwe hivi. Hapa naeleweka vizuri. Sasa hiyo ni science. Sio wewe unavyotaka Insta na Facebook na YouTube kwenye comment. Ukitaka kwenye comment utaiona Simba ni yule ile James Kotei. Bado utamkumbuka nani?
Sergi Pasco Wawa, Erasto Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Emmanuel Okwi, Clatous Chota Chama, Jean Charles nini yule alikuwa Jose Luis Miquissone, Haruna Niyonzima Fabregas, Meddie Kagere MK14, John Raphael Bocco, umeelewa sijui Mugalu na vinginevyo kama hivyo. Bado utawaona wale kwenye picture. Lakini kwenye uhalisia Simba ni brand, Simba ina numbers, ziliokotwa lini, ziliokotwa na kina nani? Hapa naeleweka. Ukiniambia mwaka jana walifika fainali, ndo wao nimekutajia key players pamoja na kocha wao. Kwa hiyo lazima mtikisiko ufanyaje? Utokee. Petro lazima aje akuadabishe. Stade Malien, kama mimi Justin Kessy nimefanya hii homework ndogo sana ambayo sijatumia nguvu wala sijataka kukesha, vitu viko wazi, picture iko wazi. Stade Malien hawajafanya hiyo homework. Yaani unaona wewe, yani video analyst wao, benchi la ufundi, management ya Stade Malien, wale Pedro de Luanda, ni mimi na akili kuliko wao. Vitu vingine bro, usitumie nguvu. Hapo ndipo palipotetereka Simba, na ni kwa sababu wanatafuta kurejea kwenye ubora wao, lakini everything ni process ambayo inahitaji progress. There is no mission without vision. Vision ni ipi? Ukishakuwa na vision ndo utakuwa na mission. Bwana, hii headphone ya brother Justin mimi naipenda. Inauzwaje? $120, ambao ni singapi? $120 kama 280,000 70 hivi. Sawa, 300,000 almost. Unaipataje hii? Nzuri ndiyo kubwa. Unao mpango wa kuipata hii? Hii ni vision yako unaitaka. Mission yako ya kuifikia hii unayo? Naitwa Justin 92.5. Swali lingine?
Sawa. Huenda dakika 90 kwa wekundu wa Msimbazi zile walizocheza dhidi ya Petro Atletico, magoli mengi yalikoswa, lakini nini cha kurekebisha wakienda kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Stade Malien ya Mali?
Same story. Nilizungumza hapa wiki before. Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu, kwa sababu huna uwezo wa kutokuwa na nidhamu. Ambaye hutaki kumheshimu ni yupi? Hem, niambie leo hii mpira kama Stade Malien kaenda kuchukua alama moja kwa Esperance de Tunis, si nidhamu tu imempa alama moja? Kama nidhamu ambayo jana Everton kaitumia dhidi ya Manchester United. United ikiwa na moto haijapoteza michezo zaidi ya mitano iliyopita, tena na wababe kina Liverpool mpaka Anfield wanafanya comeback. Jana kaenda Trafford kashinda goli moja, kapewa kadi nyekundu yeye wako 10 na kaweza kumkaba United mpaka mechi inaisha, kashinda yeye. Discipline. Ukiwa na discipline, jielewe kwamba yes, brand yangu, namba zangu ni kubwa kuliko Stade de Malien. Nachotakiwa nifanyeje? Timu yangu ni ile ilizoleta hizi namba? Hapana. Yupo tena Fabrice Luamba Ngoma? No way. Shabalala? A. Kamara pin pin? Kwa sababu ule mjio uliopigwa lile goli bwana, Kamara afungwi bwana.
Lile goli Kamara
Mwenyezi Mungu anisamehe. Kamara afungwi lile goli.
kama kuna mguso pale.
Deflection. Si ndo maeneo sayo, what a save. Kwa nafikiri wewe unafikiri zile zinatamkwaga tu. Yaani mule ndo Kamara anakuja sasa pin pin. What a save. Yaani wewe kipa una maajabu. Kwa wangu beki akigusa tu goli. Sasa kwa watu wanafungwa kila siku vipi? Deflection yote kipa ndo uoneshe maajabu sasa. Jana imetokea deflection moja imepigwa, sio alipiga Mbeumo. Bwana yule Jordan Pickford, yule kweli England number 1. Kaenda kacheza hiyo deflection. Hii Mogoa sio. Hao ndo makipa bora. And that's why Kamara, Diarra wana exceptional huo. Yule kipa atoshi kwenye michuano ile. Utakuja kunielewa sio leo. Yaani Kamara akirudi atakaa endelea kucheza, atakaa nje? Very simple question. Kamara akirejea atakaa nje au atampisha yule?
Kwangu mimi atampisha.
Kwa hiyo yule atoshi. Jibu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji. Lazima tukubali kuna vitu vikubwa. Umeelewa eh? Sina maana ya kwamba nimtafute mchawi kipa, no way. Poor marking kuanzia eneo lote lile la 6 8, jamaa alikuwa huru mpaka anakokota anapiga na bado alikuwa huru. Poor marking, no doubt. Sijasema kwamba kosa ni lake, ila anachoongelea mimi ukubwa wa michuano hii, ukubwa wa nyota ambao wanaenda kuonyesha kufanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa kwangu mimi naamini Nidhamu ndio kitu ambacho kitaweza kuwafanya Simba warejee vizuri kukaa na ubora wao ambao umezoeleka kwenye michuano hii kufika hatua ya robo fainali.
Huenda kwa kuwasaidia tu wana michezo, wengi walikuwa wanasema kwamba kocha hatoshi kulingana na jinsi alivyoanza na mbinu zake, kucheza na viungo wengi pasina striker. Kwa upande wako Justin Kessy, nini ambacho unaweza kuwasaidia kwa mawazo haya waliokuwa nayo?
Mechi tatu zilizopita ulisikia story ya kocha?
Hapa.
Shachokaga mimi hizo habari. Nyota wapo. Mi si niliuliza hapa swali nikatukanwa. Simba zamani ikiwa nakuja mechi linawekwa posta lao lile, si ndio? Mnyama mkali sijui nini, vita ni vita, toki mtu kwa Mkapa lele lele lele, si ndio? Unaona Chama pale, Jose Luis Miquissone Okwi. Leo Simba wanamweka nani? Yaani star wao, yani nyota, hata kafu washtuke wakiona picha. Nani? Simba wana key player wa kuibrandi ligi yetu. Yaani huyu tunaenda na ligi yetu ndio brand, kama Chama alivyokuwa na brand ligi. Kila anayekuja unaambiwa anamweza Chama huyo. Anamweza Chama huyo. Yaani kila mchezaji anayekuja kiungo utaambiwa anamweza Chama huyo. Wanae. Yaani leo tuambiwe huyu mfananishe na huyu. Yaani wewe timu nzima mumwezi Pacome. Sasa wewe timu una. Si alisema Fadu ana X factor. Sasa mimi na Fadu nani fundi? Wewe na Fadu nani fundi? Ngoja nianze kukuhoji kwanza ili usinisumbue. Wewe na Fadu nani fundi?
Fadlu Davids.
Ah, shika endelea. Utanisumbua. Nakwenda kunisumbua mimi.
Sawa sawa Justin.